Tahadhari ajira ya ualimu kuanza kupotea. Teknolojia imeleta namna mpya ya ufundishaji. Moja ya ajira yenye heshima kubwa, tena ajira ya muda mrefu ni ualimu. Kwa miaka mingi mfumo wa elimu umeruhusu watu kupata maarifa moja kwa moja kutoka kwa watu wengine. Kupitia mfumo huu wa elimu, watu wameendelea kupata ajira kama walimu wa kufundisha mashuleni kwa ngazi ya chekechea, msingi, sekondari hata vyuoni. Lakini kutokana na kukua kwa teknolojia, ajira hii kongwe ya ualimu itaenda kupotea. Huenda unajiuliza ni ipi sababu ya upotevu wa ajira ya ualimu hali ya kuwa katika taifa letu la Tanzania ni ajira mama ambayo inawabeba wengi. Ajira ya ufundishaji mashuleni itapotea kwa sababu hakutakuwa tena na ulazima wa watu kuwepo darasani ili kufundisha watu wengine, na watu hao ni wanafunzi. Kutokana na kukua kwa teknolojia kupitia humanoid teachers, mwalimu robot ambaye amewezeshwa nguvu kupitia akili bandia AI. Hapa tunazungumzia artificial intelligence. Wanafunzi wanaweza kufundishwa mambo yale yale kwa ufanisi na urahisi mkubwa. Nchi nyingi zimeanza kutumia walimu humanoid, yani android and gynoid, ikiwemo nchi ya India ama taifa la India. Hii ni kusema kwamba mwalimu robot mmoja anaweza kufundisha masomo mengi zaidi, tena zaidi kwa ufanisi zaidi. Watu wengi hasa wa nchi za Afrika hupenda kuamini kwamba haya mambo hayawezi kufika huku mapema, lakini wasichokijua ni kwamba kipindi hichi tuko katika zama za dunia ni kijiji, tena uchumi usio na mipaka. Hivyo sisemi kwamba watu wasisomee taaluma za ualimu, lakini swali langu la msingi ni je, kama unachosomea humanoid teacher anaweza kufanya kwa ubora kuliko wewe, ni nini kingine cha ziada unaweza kufanya? Nini cha tofauti unaweza kufanya ili kulinda ajira yako au taaluma? Utaamua kushindana na humanoid teachers? Basi naomba comment kutokana na maswali ambayo nimekuuliza. Asante sana kwa kuwa nami. Hivyo tuwe watu unique ama wanafunzi ama walimu ambao tutakuwa ni unique from others, ili tuwe tofauti na humanoid teachers ambaye atatawala katika huu ulimwengu. Asante sana. Msomaji wa makala hii ni mimi Sanka Promoter.